Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sura 91, Surat Shams yenye aya 15. Mwenyezi Mungu mtukufu Subhanahu wa Ta'ala anasema: Wash-shamsi waduhaha wal qamari idha talaha wan nahari idha jallaha wal layli idha yaghshaha was samai wama banaha wal ardi wama tahaha wa nafsin wama sawaha. Mwenyezi Mungu anasema na hapa na jua na mwangaza wake, wal qamari, na hapa na mwezi, idha talaha, unapolifuata jua, wan nahari, na hapa na mchana, idha jallaha, unapolifunukia jua, wal laili idha yaghshaha, na hapa na usiku unapolifunika jua, wasamai wama banaha, na hapa na mbingu na ujenzi wake, wal ardi wama tahaha, na hapa na ardhi na utandikaji wake, wa nafsin wama sawaha, na hapa na kila nafsi na aliyoiumba. Fa alhamaha fujuraha, akaifahamisha ubaya wake, watakuwaha na wema wake. Mwenyezi Mungu hakuziumba nafsi kisha akaziachilia tu. Kaziumba na baada ya kuzikamilisha akazifahamisha wema wako ni huu na ubaya wako ni huu, ni juu yako uchague. Qad aflaha man zakkaha, kwa hakika amefuzu mwenye kuitakasha nafsi. Wa qad khaba man dasaha, na ameondoka patupu mwenye kuizamisha nafsi yake katika maovu. Kadhabat Thamud bitaghawaha, limekadhibisha mtume wake kabila la Thamud Nabii Saleh. Idhin ba'atha ashqaha, walikadhibisha mtume wao Saleh pale alipojipeleka mkavu wa nafsi, akataka kumpiga ngamia wa mtume Saleh, ngamia aliyekuja kimiujiza, ngamia aliyezaliwa na jiwe, akaja na mwanawe tayari maziwa yanabubujika katika kiwele chake. Bani Thamuda hao wakawa wametiwa mtihani huo, wamwachie maji siku moja, siku moja watumie maji wao pamoja, na siku zote ngamia huyo awatosheleze wao kwa maziwa. Kwa hivyo wakaona kero kubwa hilo, wakamfanya ngamia huyo kumuua kwa kumtafuta mwendawazimu mmoja mkavu wa nafsi, wakampa tenda kwamba amuue ngamia huyo. Faqala lahum Rasulullah, akasema kuambia wao mjumbe wa Mwenyezi Mungu Nabii Saleh, naqatallahi wa suqiyaha, jamani mwacheni ngamia Mwenyezi Mungu na maji yake, siku yake ya maji mwachieni, msimfanyie tafarani yoyote, na siku yenu ya maji mtakunywa na mtakunywa maziwa. Fakadhabuhu, wakamkadhibisha Mtume Saleh. Bani Thamud walimkadhibisha Mtume Saleh. Faaqaruha, wakampiga ngamia yule. Fadamdama alaihim rabbuhum, akawaangamiza Mwenyezi Mungu juu yao bidhambihim, akateremshia maadhabu, mateso, maangamizo kwa sababu ya dhambi zao. Fasawaha, akayafanikiza. Wala yakhafu uqubaha, na wala Mwenyezi Mungu hajali kwamba baada ya kuangamiza hao patatokea nini, hajali. Sadaqallahu alazim.